Nashukuru.
Kocha, pole na mchezo, tuambie kwa namna ambavyo ushindani umekuwepo dhidi ya Azam FC kuweza kuruhusu magoli 3-0.
Yeah, nadhani competition ilikuwa steep. Na maybe tume lose game leo juu ya quality ya players wale Azam wako nao. Yeah.
Labda wachezaji wako wamefeli wapi? Najua kama mwalimu umefanya kazi yako, lakini wachezaji wamekufelisha wapi?
Yeah, imekuwa tu ni about quality ya wachezaji. Maana ukiangalia kama hiyo bao tumefungwa first goal from hapa katikati ya uwanja mpaka goli. Yeah. Kibre mchezaji mzuri, yuko na quality nzuri. Ametupunish, yeah.
Mechi mbili mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, takriban goli 10. Hii inaonyesha ni tatizo liko wapi hasa? Pengine mmesha clear kwenye dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu hatujasikia chochote huku.
Yeah, tumefanya changes katika hii window. Kuna wale tumesajili lakini bado leo walikuwa wasicheza, but next game watacheza. Yeah.
Mwalimu, unaondoka na assignment gani? Mechi 20 lakini una alama 21. Unaondoka na assignment gani siku hii ya leo kuelekea michezo ambayo inafuata?
Si vizuri. Si nzuri kwa hivyo. Yeah, hatuperform vizuri. Yep.
Nini utafanya sasa kwenye mchezo unaofuata ili kufanya vizuri zaidi?
Lazima turudi back kwa drawing board tuangalie shida iko wapi. Sana sana ukiangalia hapa sasa tunafungua many goals katika defending yetu individually na pia kama team.
Timu inatengeneza nafasi lakini hatuoni nafasi zikitumiwa vizuri. Pengine umepata cha kuongea na wachezaji kwamba mechi kama hizi mkipata nafasi pengine kuna kitu cha ziada muongeze.
Yeah, tunaongea sana juu ya hiyo, but again ina come back kwa team. Hatufungi zile chances tunapata. But we are going to work on it. Yeah.
Mmekutana na mpinzani wa aina gani leo Azam FC? Mchezo wa kwanza mlimfunga.
Timu nzuri with a lot of quality players, wanacheza vizuri. Yeah.
Shukrani.